Sasa kama unakwenda kusoma, unasikiliza na unazingatia. Kuna watu walikuwa shuleni, anasikiliza hazingatii, mwingine anazingatia hasikilizi. Lakini ukitaka kufanikiwa unasikiliza na kufanya nini? Profesa wangu wa sayansi siku moja aliingia darasani akasema, leo tunasoma kuhusu mkojo na mkojo wenyewe ni ya kike. Akatoa kombe akampa dada moja aenda akojoa alete. Dada akaenda uani akarudi na mkojo kwenye kombe akaweka pale. Profesa akachukua kidole yake akaingiza ndani ya kombe akaingiza mdomoni. Akaamurisha kila mwanafunzi afanye hivyo. Wengine walikataa, wengine walisita, wengine wameamrishwa na profesa. Kila mmoja akaja akaingiza kidole, akaingiza mdomoni, akaenda akakaa. Profesa akamwambia, hiyo ndio shida ya kusikiliza bila kuzingatia. Mimi niliingiza ndani ya kombe kidole ya pili, mdomoni nikaingiza ya katikati. Sasa nyinyi ile ile umeingiza ndani ya kombe ndio umefanya nini? Ndio.